Inatakiwa unapokuwa katika utumishi ujue kabisa utumishi wa kijana kwa mtu yote ni mchakato. Si mnajua maana mchakato? Ni kitu ambacho kinaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Lazima ujifunze, lazima upate jukumu lako na uendelee kukua. Bwana Yesu asifiwe. Tuchukulie mfano wa Daudi. Daudi si mnamjua kabisa, alikuja kuwa mfalme na ndiye ameandika sehemu kubwa ya Zaburi. Lakini Daudi huyu hakuanza kama mfalme, alipitia mchakato. Alianza tu kama kijana anayechunga kondoo, kama kijana anayetumwa. Siku moja babake amemtuma kwamba kijana wangu, hebu chukua chakula wapelekee ndugu zako kule vitani. Kaenda. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni mchakato. Lazima ulelewe, lazima uandaliwe ndio ufikie katika hilo lengo. Kama Daudi asingekubali kutumwa na baba yake kupelekea ndugu zake chakula vitani, asingepambana na Goliati. Lakini baada ya kupambana na Goliati pale na kumshinda, haikuishia hapo, hakupewa ufalme hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo alirudi akawa mpiga kinubi, akawa mpiga kinanda tu, kinubi. Kinubi kinapulizwa.
Yes.
Hajawa mfalme, hajaandika Zaburi.
Mm.
Ndio maana nakwambia utumishi ni mchakato. Wewe umeshasikia wito ndani yako, bado usiwe na haraka. Wewe tekeleza, fanya kabisa kwa mpangilio. Kubali ulelewe, kubali ukae katika malezi kama tulivyofundishwa asubuhi. Ujue Mungu atakutoa hatua moja hadi nyingine, hadi nyingine, hadi nyingine. Kutoka kwenye kuchunga kondoo, utapambana na Goliati, utapiga kinubi, utakimbizwa jangwani, lakini mwisho wa siku utakuja kuwa kama ni kiongozi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiji mara moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana, kama unaelewa, nipungie mkono. Kwa hiyo ule wito unaosikia ndani yako, wewe jitahidi tu kuulea vizuri, tunza utakatifu wako, mchakato unaendelea. Mungu hachelewi wala hawai.
Amen.
Kama ambavyo Daudi wala hakumwogopa Goliati. Goliati akawa anaongea mambo yake, lakini Daudi anaongea tu mambo ya Mungu.
Yes.
Basi na wewe hivyo hivyo utafanikiwa, Mungu atakufikisha kwenye utumishi.
Amen.
Nimekwambia kijana kwamba ili ufikie huo mchakato lazima kuna namna ambavyo lazima uishi, hasa mdomo. Mdomo. Mimi nimekaa na Waikizu. Waikizu wanasema mdomo uliponza kichwa. Kuna mwikizo ni methali yao. Mimi kwanza, mdomo uliponza vipi kichwa? Mdomo uliongea maneno mabaya, huyu mtu akapigwa kichwani. Kwa hiyo tunza, linda mdomo wako, linda namna unavyowasiliana, linda namna unavyojibu. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha na rukaruka, naenda mbele narudi, naenda narudi, naenda narudi. Kwa hiyo pia hata unapofundishwa jambo unasikiliza kwa makini. Mtu muungwana ni yule ambaye unaambiwa jambo unalisikiliza vizuri kwa makini, uelewe na maana gani. Sio mtu anaongea na kuelekeza, yani wewe ndio umeshaanza. Mtu anakwambia, mpendwa, kwa ninavyoona wewe utakuja kuwa, hajamaliza, utakuja kuwa, unaendelea hapo, mhubiri mkubwa. Yaani subiri mpaka mwisho akwambie ni nini alichokisikia. Lakini pia usikilize vizuri unachoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu, nishafundisha miaka mingi, zaidi ya miaka 30, na sasa ninapopata namwagiza mwanafunzi, namuuliza, labda tuseme labda anamwambia kawaambie wenzako wafanye kazi hii, wakusanye kesho saa 2. Baadaye namuuliza kabisa, umesikiaje? Umesikia nimekwambia nini? Umesema niende niwaambie wafanye kazi. Ile ya muda haikuisikiliza. Au mwingine umemwambia kila siku kwamba umeniambia niende niwaambie wasipige kelele. Anakuambia mambo ya ajabu. Kwa Sababu hasikilizi vizuri. Kwa hiyo katika kujifunza ili uwe mtumishi mzuri, lazima usikilize vizuri kile ambacho unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na utumishi lazima ukubali kuwa na mlezi, uwe na mlezi, ulelewe, yaani uwe na mentor. Huwezi kulelewa na mtandao, huwezi kulelewa tu na mtu mwingine, huwezi kulelewa na marafiki ili ufikie ile kazi ya utumishi. Lazima uwe na mentor. Mentor si mnamjua vijana?
Ndio.
Mentor ni mtu ambaye anakulea na kukufinyanga vizuri ufikie ile hali. Lazima ufikie hiyo hali. Kwa hiyo kuwa na mentor au mlezi ni kitu ambacho ni cha muhimu sana ili kukulea, kwa sababu hapo atakusaidia katika neno, katika maombi, hata katika mazoezi ya kile ambacho wewe unakitaka. Kukushauri pia atakushauri, atakufundisha na kukuelekeza. Kwa hiyo kijana, kama unataka kuwa mtumishi, lazima ukubali kulelewa, lazima ukubali kufundishwa, lazima ukubali kuwa chini ya mtu. Usiseme kwamba mimi sasa nimeshatosheleza. Hapana, hapana. Nikiwa mtoto nilisoma vitabu vingi sana, vingi mno, yaani kuliko hata ambavyo nimesoma nikiwa mtu mzima, nikiwa shule ya msingi. Sasa kuna kisa fulani nilikisoma, ni kwenye kitabu, labda hata nyinyi mmeshakisoma. Kile kitabu kinasema hivi: kuna mtu alikuwa ni fundi muunzi. Muunzi si mnawafahamu wale wanaofinyanga, wanaochukua chuma anaweka kwenye moto, anakipiga mpaka kinakuwa labda umbo la jembe, panga, shoka na kadhalika. Hao ndio wanaitwa wahunzi. Siku hizi hawapo. Sasa walikuwa wanatumia zana ya moto, lakini pia na nyundo fulani. Mimi nao nimewaona, lakini mama Boka nafikiri umewaona watu kama si umewaona. Sasa kile kisa kinasema kuna kijana mmoja alienda kujifunza. Baada ya kujifunza akawa fundi mzuri sana, mzuri mzuri kuliko hata anataka hata kuelekea kuliko yule master wake. Sasa wakati anafua chuma chake kile, yule kijana, kwa sababu kila sehemu si ina utamaduni wake. Sasa siku za mwisho mwisho ameshakuwa ni fundi kabisa. Akawa eti wakati anagonga nyundo mlio fulani hivi. Yaani akawa anagonga tofauti na ambavyo yeye alikuwa anafundishwa na yule fundi wake. Labda fundi wake alikuwa anagonga hivi. Yeye akarudi akaja na staili yake anagonga hivi. Akawa anaendelea anaendelea, yule fundi wake mkuu akajiuliza, hivi huyu mtu anagonga hivi ana maana gani? Kumbe yule fundi akamsikiliza vizuri, akamuelewa kwamba alipokuwa anagonga hivi, alikuwa anamwambia hivi kwamba hakuna jingine fundi, hakuna jingine fundi, hakuna jingine fundi, hakuna jingine fundi. Yaani kwamba anamwambia yule fundi mwenzake kwamba hakuna jingine, yaani pale ameshajifunza kila kitu, hakuna jingine. Fundi mkuu naye alipomsikiliza na akamjibu, na akawa anagonga hivi kwamba lipo jingine fundi, lipo jingine fundi, anamwambia hivyo. Wao wakaelewana. Kama ambavyo kina mama wanaweza wakaangaliana macho kwa macho, akajua huyu ana maana hii, huyu aliyeangaliwa naye ana maana hii, nao wakaelewana hivyo hivyo. Siku zikaenda, akaondoka zake. Si ni fundi kabisa, akaenda na akapewa kazi fulani na mfalme, kazi ngumu ya kufua chuma cha mtu anayeweza kuongea. Akashindwa. Akapewa siku, mfalme amwambia ukishindwa baada ya siku fulani basi huna maisha tena. Akashindwa kabisa. Ikabidi arudi kwa menta wake kuuliza, fundi mkuu, naomba unisaidie, nimepewa kazi hii na mfalme, nafanyaje? Yule fundi mkuu akamcheka, baadaye akamwambia cha kufanya, mwambie mfalme kwamba hilo linawezekana, lakini akupe ndoo moja ya machozi ya mke wake na watoto wake.
Ndio utumie. Mwambie kwamba ndio inawezekana kufanya hivyo. Akaondoka akaenda akamwambia mfalme. Mfalme naye kwa akili zake akaamrisha mke wake achapwe, watoto wachapwe, machozi yakingwe. Sasa kukinga machozi ya mtoto hata kizibo, kwanza akifika tu hapa ameshaganda. Wakashughulikiwa kama wiki mbili, kama siku mbili, hamna kitu. Mfalme akamwambia imeshindikana. Akamwambia kama imeshindikana basi na mimi siwezi. Akarudi. Ndio, yani maana yake ni kwamba yule mentor wako atakusaidia katika nafasi, katika kazi, katika utumishi wako unapokutana na mkwamo fulani atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukubali ufundishwe utumishi hatua kwa hatua, uwe na mentor anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye hii sehemu tuliposoma mpaka hapo, unatakiwa ujue kwamba Mungu anaanza kufanya kazi na vijana, kwa mfano wa vijana hao niliokuambia. Kingine ujue kwamba utumishi sio cheo, bali ni maisha tu ya kujitolea na ni mchakato. Lakini zaidi ni utayari wako ndio utakao kuwezesha kuwa mtumishi mzuri.